Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kuna mitihani huwakuta mandugu zetu sampuli tofauti tofauti. Unaweza kukutana na mtu mgonjwa, maradhi ambayo kwamba haiponi, maradhi ambayo kwamba ni hatari. Unaweza kupata mtu ambaye kwamba yuko na watoto wake, watoto wameharibika, watoto wamepinda. Unaweza kupata mtu akona mambo ambayo kwamba labda imemkuta, mathalan amegongwa na gari, amevunjika mguu, ama amepata kilema ambayo kwamba si, ama mwingine amezaliwa na kilema, ama mwingine ameenda hasara katika biashara yake na balaa chungu nzima. Ukimkuta mtu katika hali hiyo usicheke. Mtu anaweza kutana na kilema akawa ni mwenye kuanza kufanya namna yule kilema alivyokuwa anatembea, ama akapatana na mtu ambaye kwamba naam ako na maradhi ambayo kwamba si ya kupona, akawa ni mwenye kucheka na mfano wa hayo, ama akawa ni mwenye kucheka watoto wa majirani zake, ama watoto wa sehemu ambayo kwamba anaishi kwa sababu ya hali ambayo kwamba wako ndani yake, iwe ni mlevi ama kadhalik. Usicheke kwa sababu ni mtihani mtu kama yule ako ndani yake. Ndio Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume alisema, man raa mubtalan, ambaye kwamba ataona mwenzake ambaye kwamba ako na mtihani fulani, faqal, kisha akasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu dhalika albala, hatosibiwa na balaa kama hiyo. Mwenye kusema dua kama hii anapomwona mtu ambaye kwamba yuko kwenye mitihani, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, mwenye kusoma dua kama hii anapokutana na mwenye kuwa kwenye mtihani, basi mtihani kama ule haitomkuta. Naam, mafhumu almukhalafa, ufahamu wa aina ya pili ni mwenye kumcheka mwenzake katika mtihani wa aina yoyote ile, afahamu kwamba hataondoka duniani isipokuwa atasibiwa na kujaribiwa na mtihani kama ule. Nasallallahu salama wal afia. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.